Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ilivyo ada, kuna lile swali tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kaka, kifaa cha kufua nguo kinaitwaje?
Sifahamu.
Hiyo lazima ikuwe inaitwa dobi hiyo.
Mashini.
Dobi.
Tumepata tu ikiitwa dobi.
Sijui ingine.
Inaitwa washing machine.
Wanaita laundry.
Ai.
Katika matumizi ya nyumbani kuna karai.
Mimi nafahamu kama kiosha nguo.
Huwa inaitwa mashini ya nguo.
Mashine ya kuosha.
Kuna hii moja yenye inaitwa moba.
Beshen.
Karai.
Chombo cha kufulia nguo.
Inaitwa mashine ya kufulia.
Naam. Hiyo mashine ya kufulia nguo. Kila mtu anasema inaitwa dobi.
Dobi. Ah. Kwanza tuseme hivi, mashine hiyo ya kufulia nguo kwa kweli inaitwa rasala.
Aha.
Sio risala. Risala ni ujumbe anaotumiwa mtu ili kumfikia, hususan unapotaka kumhimiza kuhusu kitu. Ndio risala. Rasala ndio washing machine.
Aha.
Dobi ni jina la Kihindi kwa kweli, na ni sehemu wanapofulia watu nguo.
Aha. Aha. Lakini pia kuna karo.
Sasa karo ni sehemu ndogo iliyojengwa maalum kwa kufulia nguo za mkono.
Aha, sink yani.
Na pia kuosha vyombo. Kwa hivyo si nguo peke yake. Ndio.
Kwa hivyo sink ndio karo.
Ndio.
Haya, na kuna hili neno lingine rusu.
Kwa mtu ambaye amekuwa juzi amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, kuna keki ambayo unakata unapata ndani mle kuna rangi ya manjano, ya kijani kibichi, ambayo kwa Kiingereza unasema iko na layers. Sasa huo mpangilio wa kitu juu ya kingine, na wakati mwingine sio wewe unawepanga, kwa sababu hata ardhini wanajiolojia wakati mwingine unapata wanatupa chuma alafu wanakuja wakiangalia ardhi yetu imeumbwa vipi.
Lakini sasa unaweza kupa mfano hai ndio wakumbuke. Kama kakeki hivi kameletwa kwa Black Forest. Yaani unaona vile katikati ya layer ya kwanza na layer ya pili hapo katikati, hiyo ndio rusu.
Basi.
Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Leo tuko naye Darius kutoka wapi? Darius, hujambo?
Jambo Mashirima, ni Darius Kipkosgei kutoka Kapsabet, Nandi County.
Karibu sana kwenye Longa Longa. Munene huyu hapa atakwambia yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Naam.
Darius.
Naam.
Leo umeona wabunge wamekiri kwamba hii shina sha ina mshike mshike.
Naam.
Nataka tubadilishane maneno yanayoisha na ri. Kwa maana wamekiri
Tafsiri, wametafsiri.
Na mtu muungwana huwa ana ghairi, yani ana change mind.
Kiburi.
Wamekuwa na kiburi kingi sana. Na pia Bakari atasoma shairi, lakini wenye hela huwa anaagiza mvinyo wa shairi, yani bale.
Gairi.
Ukitoka Kapsabet unaabiri, unafika.
Darius, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo.